Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wizara ya Afya Zanzibar imetoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini leo tarehe 28 Aprili 2020. Ni taarifa inayotoka katika ile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Afya, taarifa kwa umma. Wizara ya Afya Zanzibar inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 7 wa korona COVID-19 nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 105 kutoka 98 ambao tuliwatolea taarifa siku ya tarehe 24 Aprili 2020. Wagonjwa wote wapya ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote wametokea Unguja. Jumla ya wagonjwa 36 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya dalili zao za maradhi kuondoka, ikiwamo homa, kikohozi, kifua kubana na kuumwa na kichwa. Wagonjwa wote hawa wameendelea kushauriwa kubaki katika nyumba zao kwa muda wa siku 14, na huku wataalamu wetu wa afya wakiendelea kuwafuatilia kwa ukaribu kabla ya kuruhusiwa kurudi kwenye shughuli zao za kawaida za maisha. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwamo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kuahirisha safari za nje na za ndani zisizo za ulazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vyetu vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tutaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Pia vyombo vya habari vinahimizwa kupata taarifa za ugonjwa huu wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Amin. Niwatakieni Ramadhan Karim. Imetolewa na Hamadi Rashidi Muhammedi, waziri wa afya wa Zanzibar. Aidha, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia ya wazee na watoto Ummy Mwalimu jana alitangaza kupokea msaada kwa ajili ya kukabiliana na korona.
Tukisema kwa kutumia rasilimali chache tulizonazo serikali peke yetu, kwa kweli hatutaweza kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo ushiriki wa kila mmoja yetu wa wadau ni muhimu sana katika mapambano dhidi ya COVID-19 nchini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kurudia tena kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuwashukuru sana Airtel Tanzania, Serengeti Breweries na Rotary Club kwa hichi ambacho mmetupatia. Sehemu kubwa ya michango yenu tunaielekeza katika kununua vifaa kinga na vifaa tiba, na hususan kununua vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru watumishi wetu wa afya ambao wamekuwa wakijitoa usiku na mchana kutoa huduma kwa watu waliopata maambukizi ya korona, lakini pia kwa washukiwa. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Kipaumbele cha kwanza cha serikali katika mapambano dhidi ya korona ni kuwalinda watumishi wa afya ili wasipate maambukizi kwa kupata vifaa kinga. Kwa hiyo fedha ambayo imetolewa hapa tutaielekeza kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa kwenye ununuzi wa vifaa kinga, na niendelee kuwaomba watumishi wa afya tuzingatie kanuni na miongozo ya kutoa huduma kwa magonjwa ya kuambukiza. Kwenye hili nataka kuwasisitiza wananchi. Kwanza la kwanza, sio kila homa ni korona, sio kila mafua ni korona, sio kila kikohozi ni korona. Lakini kama unajihisi ni korona, basi piga simu 199 ili uweze kupata maelekezo. Mganga mkuu hili pia atalieleza vizuri. Lakini kwetu sisi kama Wizara ya Afya, tungependa hospitali na vituo vya kutoa huduma za afya vikahudumia watu ambao kweli wanahitaji huduma za matibabu.
Kwa kama unajihisi, ujitenge, vaa barakoa, lakini pia piga simu kwa ushauri zaidi.
Wakati huo huo, jumuiya ya Dawood Bohora Tanzania imekabidhi vifaa mbalimbali vya kujikinga na korona vyenye thamani ya shilingi milioni 27 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa lengo la kuwakinga wananchi wa mkoa huo. Akipokea vifaa hivyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema miongoni mwa vitu vilivyotolewa ni pamoja na vifaa vya kujizuia maambukizi, vifaa vya kinga binafsi, vyakula vya kujenga mwili, sabuni, dawa za kunawa mikono na mashine za kuua mazalia ya bakteria. Aidha, Dr. Mfaume amesema vifaa hivyo vitasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, ambapo amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kufuata kanuni na maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Kwa upande wake, mwakilishi wa jumuiya ya Mabohora Bwana Mutaza Adamje amesema jumuiya hiyo itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya mkoa katika mapambano dhidi ya korona, ambapo pia ameipongeza serikali kwa jitihada wanazozifanya kukabiliana na korona.
Jumuiya Mabohora kushirikiana na mkoa wetu wa Dar es Salaam na ofisi yetu ya mkuu wa mkoa na National COVID Task Force imechangia kwa kutoa misaada wenye thamani ya milioni 27 za Kitanzania. Sisi kama wakilishi wa jumuiya, huu ni sasa ni wakati ambao watu wote duniani wanapaswa kuunga mkono pamoja ili kupambana na janga. Hivyo kila tatizo ni letu sote.
Pekee na kwa shukrani za dhati kabisa ni washukuru sana wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiusaidia au wakisaidia harakati za mapambano dhidi ya virusi vya korona katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tunashuhudia jumuiya ya Mabohora ikiendeleza kile ambacho imekuwa ikifanya tangu siku ya kwanza tulipoanza mapambano haya. Mabohora, jumuiya ya Mabohora, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Vifaa hivi ambavyo tumepokea leo ni chachu kwetu, vitatusaidia sana, vitatuwezesha sana kutoa huduma ambazo wateja wetu wanazitarajia. Itatusaidia sana kuweka mazingira rafiki ya utoaji wa huduma, na niseme tu kwamba kwa wagonjwa wote, wateja wote ambao watafika mikononi mwetu kama watumishi wa sekta ya afya watabaki salama, lakini watabaki salama zaidi kwa michango hii ya wadau ambao tumekuwa tukiendelea kuipokea. Niendelee kutoa rai, mapambano bado yanaendelea, mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona bado yanaendelea, na niendelee kutoa rai kwa yeyote yule ambaye anawiwa kuchangia katika harakati hizi, basi asisite, ila achangie katika kupitia utaratibu ule ambao umewekwa sahihi. Ugonjwa wa korona upo, ni ugonjwa hatari, lakini kila mmoja akifanya kwa nafasi yake, nina hakika kabisa kwamba tutaushinda ugonjwa wa korona.
Aidha, kule bungeni mjini Dodoma, wabunge wa vyama mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti kuhusiana na ugonjwa huu wa korona.
Swala la korona kama ilivyo ada kwa wabunge wengine. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye public panic ya ugonjwa wa korona. Ni haki ya Watanzania wote kupata taarifa sahihi ya ugonjwa huu frequently. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanategemea taarifa sahihi kama ilivyoelekezwa na serikali waipate kutoka kwa waziri wa afya au waziri mkuu au rais mwenyewe. Tukiangalia taarifa tulizonazo, mara ya mwisho Mheshimiwa Waziri alitoa taarifa juzi kushinda jana, lakini ukiangalia siku chache zilizopita alitoa taarifa siku ya Ijumaa. Mheshimiwa Spika, kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwa sababu taarifa ya waziri ndio taarifa ambayo ina public trust. Sasa sisi kama nchi kwenye janga kubwa kama hili, inapita siku moja, siku mbili, wananchi hawajui ni kitu kinachoendelea, hawajui kama kuna ongezeko. Hata kama hakuna ongezeko, wana haki ya kujua hali ya korona ikoje kwa sasa. Mheshimiwa Spika, nayasema haya kwa sababu Watu wanaanza kutafuta unreliable source.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.